Tuombeni. Mbona kuomba sio gharama? Ni kujitenga tu. Dhambi ukiacha, ukimtafuta Mungu, mwambie Mungu, hii ni Tanzania yetu. Tunataka haki. Kwenye maombi Mungu atatupa. Sitamani kuona ile damu iliyomwagika tarehe 29 na 30 tena. Sitamani. Sitamani. Na najua watakuja watu tukamwambia andamana, ni haki yako. Ni kweli ni haki yako kuandamana. Lakini angalia na nchi unayoandamania. Hawa watu hawana kitu kinachoitwa upendo. Hawana huruma, hawana utu. So kama wamekufuata nyumbani kwako wakakuua, watakuacha barabarani ukiwa na bango tu. Yaani kama tu nyumbani kwako uliko ambako umetulia, wanakufuata na kukuua. Ndio umetoka nasema sasa hivi hatutachoma chochote. Tunasimama tu barabarani na mabango. Hawashindwi kufanya chochote hawa watu. Mimi si nabii. Nimetabiri vitu vingapi vimetokea kwenye nchi hii na kuambia Tanzania mpya ipo, lakini inatoka kwa Mungu. Ukibisha bisha. Tuombe. Hamna mtu ambaye hana Mungu. Muombe Mungu wako kwa dini yako hiyo ulionao, muombe tu Mungu. Hamna dini inayofundisha dhambi. Acha dhambi, mtafute Mungu, omba. Kingine, itoleni nchi yenu sadaka. Wenzenu wanatoa sadaka za kafara za madamu, wenyewe mnaona. Nyinyi mnatoa nini? Hamna. Kuna mtu kabisa anaona kuna madhabahu inapambana na haya mambo. Hata sadaka yake tu kwamba mimi siwezi kufika hapa, lakini sadaka yangu angalau niitume ikasimame na hii madhabahu inaombea Tanzania mpya. Na chenyewe hafanyi. Ukiongea kama hivyo nakwambia mnataka sadaka. Haya, toeni basi kwa kote mnakotoa nyie. Ili mradi hiyo sadaka itoke madhabahu sahihi. Tanzania mpya izaliwe. Watu wanaishia kuandika tu mtandaoni. Amina mtumishi, Mungu atafanya. Mungu atafanya, umefanya nini ili Mungu afanye? Kufunga hufungi, kuomba huombe, sadaka hutoi. Hata kukemea pia huwezi. Unachoweza ni kutype kwenye post za watu wengine. Tanzania mpya imekuja. Haya, wewe umefanya nini ili ije? Sadaka sijatoa, kufunga sijafunga, kuomba sijaomba. Inakujaje? Nani anaileta? Tanzania haitakuja kwa kuandamana. Naongea kama hivi, watu wanapuuza. Ikitokea watu wanasema nabii alisema. Narudia tena, Tanzania mpya haitakuja kwa kuandamana. Kilichotokea juzi kinatosha kutupa fundisho. Tanzania mpya inakuja, na kweli inakuja. Kweli kabisa inakuja. Hii Tanzania mpya ikitokea CCM, sawa, hatuna shida. Tanzania mpya ikitokea Chadema, sawa, hatuna shida. Tanzania mpya ikitokea Chauma, sawa. Kikubwa ni Tanzania mpya ambayo inatekeleza haki na demokrasia ya kweli kwa watu wake, si ndio? Kwa hiyo Tanzania mpya itakuja kutokea wapi? Mbinguni. Mungu amesema nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Sasa mtumishi, wewe unaongea kama mhubiri. Mimi sio mhubiri, mimi ni nabii. Nabii ni sauti ya Mungu wa watu. Uhubiri nafanya kanisani, lakini ungeongea na taifa sihubiri. Natoa maelekezo ya kimungu anatakiwa wafuate. I am a monitor in this class. So I give instructions. Mimi ndo monitor wa darasa hili. Maelekezo ni haya. Tanzania mpya inapatikana wapi? Kwenye magoti. Tuna vitu vya kufanya. Cha kwanza, kunyenyekesha. Kumwambia Mungu, sisi hatuwezi kuizaa Tanzania mpya kutokea kwetu. Kama ni damu imemwagika ya kutosha, hatujaizaa. Cha pili, tunakutafuta wewe sasa kwenye mifungo huko. Alafu tunaomba. Alafu tuache njia zetu mbaya. Mungu ameahidi atafanya, anakuja, akija anafanya vitu vitatu. Cha kwanza anasema nitasikia kutoka mbinguni. Cha pili, nitasamehe makosa yao. Cha tatu, nitaiponya nchi yao. Watanzania, mimi nawahakikishieni maumivu yenu haya ambayo mmeyapitia si bure. Mungu ameyaona. Ipo faraja ambayo ina uwezo wa kuganga mioyo. Na hii faraja haitoki kwa wanadamu, inatoka kwa Mungu mwenyewe. Na faraja pekee ambayo mnatakiwa muipate nyie ni kuiona Tanzania mpya mnayoililia. Hii Tanzania mpya sasa inatoka kwa Mungu, lakini lazima uwajibike wewe. Unawajibikaje? Omba, acha maovu, toa sadaka yako. Basi. Sio wote, ni ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lake. Sasa ukiwa na mzigo ukiombea Tanzania, omba. Mimi hakuna mtu aliniambia hivi, Dennis, simama na Tanzania mpya. Hakuna. Maana mimi ni miongoni mwa wale watu wa Mungu, nimebebeshwa mzigo. Na ndio maana kuna mimi nakaa nasema sijaribu, sifanyi, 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 sifanyi. Lakini nashangaa Mungu anakusemesha. So Tanzania mpya inakuja, lakini inakujaje? Kwa kuomba, kutoa sadaka zetu, kujinyenyekesha na sio kuandamana. So mipango ya maandamano hiyo inayoendelea, mimi sio mwanasiasa, siwezi kuisemea sana, lakini mimi natoka tena nasema hivi, Mtanzania wa kweli ambaye anamwamini Mungu, maelekezo ni haya. Tanzania mpya haitatokea kwenye maandamano. Tanzania mpya itatokea kwenye magoti. Wanasiasa wakipanga mipango yao, mimi sitaki kuzungumzia. Nazungumza kama mtu wa Mungu, sauti ya Mungu. Nilipokuja na ile neno la Brad Gasataya, watu hawajaelewa, wahisi labda ni msemo. Brad Gasataya ni msaada kutoka juu. Msaada kutoka juu kwa maana gani? Hii hapa, ikiwa watu wangu ndio imezaliwa Brad Gasataya, maana yake msaada kutokea juu, nyinyi mmeshindwa.
Asubuhi ile wakati watu wanaingia kuandamana, kama mama hajachangamka, hana chochote kilichotokea. Ndio Mungu ananiambia hii kodi ya Brad Gasataya. Sikuelewa kwa wakati ule, lakini ananiambia tu maana yake ni msaada kutoka juu. Nikaweka pale farasi, nani wameshikilia nini? Mikuki. Maana yake hii sio mwanadamu wa kawaida, hii ni malaika wenyewe wanapambana huko. So wanajua nani atoke wapi ili mwingine akae hali ikae sawa. Sasa hii ukiandamana inaweza sikupe hicho unachokitaka. Brad Gasataya ni kodi iliyotoka kwenye andiko hili. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso, na kuacha njia zao mbaya, nami Mungu nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Hii ndio maana ya Brad Gasataya, msaada kutoka juu. So ukiwa unaomba mwambie Mungu tunahitaji Brad Gasataya. Hii inatokea hapo kwenye ikiwa watu wangu, ndio maana yake. Na msaada kwa unakuja. Mimi nawaambieni ukweli wa Tanzania, Mungu atafuta machozi ya kila aliyelia. Hamwezi kusahau machungu mliopitia, lakini kuna faraja ya kweli itawajilieni. Kama hakuna aliyekuja kuwafariji, mimi nakuja kuwafariji kama mtu wa Mungu. Mungu ameona machozi yenu na nia yenu ya dhati. Mungu wa mbinguni anajua namna ya kuwaganga mioyo yenu na ataganga mioyo yenu. Msizimie mioyo, tusonge mbele. Lakini pia hakikisha hauvunji sheria yote ya nchi yako. Kuharibu mali ya umma ni kuvunja sheria, ni kosa nalo hilo.